Yes, inakuwaje? Ni Mr. T Tambo tena kwenye mjengo mzima wa Indundi TV kwenye kipindi chako cha You Know About Movie. Nasikia leo ni naye mmoja wa waigizaji wa filamu nchini Burundi ambao wanazidi kufanya kazi zao na kazi zao zinazidi kutrend mitandaoni kama tulivyoshuhudia makubwa katika Kibutura, aliweza kutumia jina la Mtoka Mbali. Alafu hapa tutapiga naye story tulivyoweza kukutana naye kwenye kitaa, lakini tuliona sio issue kumleta kwenye kipindi cha You Know About Movie kwa sababu ni kipindi ambacho tunakaribisha waigizaji wa filamu. Basi la kufanya ni aje, usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa anapata notification za vipindi vyote vya music pamoja na Alan The Real pamoja kwa upande wa football pamoja na Mr. Bosingo. Bana, karibu sana. Unakuaje bro?
Sawa sawa, niko poa.
Uko poa? Alafu nafurahi sana kukutana na wewe leo siku ndani ya mjengo wa Indundi TV bana.
Na mimi pia nafurahi.
Ya, nakumbuka first time tuliweza kukutana kwenye kipindi cha kitaa, tuliweza kupiga story mbili tatu. Ya, alafu inabidi uachie sauti ili niweze kusikia vizuri bana. Unaumwa corona au vipi?
Ni gripe, mafua. Mafua.
Aha, vizuri sana ya. Alafu kwanza siku ya leo nimependa kwanza kwa sababu unajua waigizaji wengi sometimes wanakuwa wanaogopa sana kuja kwenye Ndundi kufanya vipindi, alafu sijui ni kwa nini, lakini umeweza kunipa opportunity hiyo. Aha, unaweza kujitambulisha kwanza jina lako?
Bo, kwa majina naitwa Elonga Mpangukano, wengine wanatumia jina ya Hans Peter. Ni hivyo, wengine wananiita Ask You.
Yeah.
Ni hivyo.
Ask you.
Yeah.
Ask you, ask you ndo nini tena hiyo mzee?
Ask You mbo ni jina ambalo natumia sana, ambao washabiki wanaanza kuniita sana Ask You, Ask You, bo ni jina ya Kiingereza.
Yeah.
Kwa mfano mimi na ku ask na kuuliza, ni hivyo.
Ah, yani we ndo ask you, yani mimi nakuuliza wewe.
Yeah, sasa sio hivyo.
Yeah, vizuri sana. Hapo nikisikia neno shabiki alafu kwa upande mwingine labda nasikia upande wa wewe unafanya movie, wewe ni mwigizaji, wewe ni actor. Alafu nasikia kwanza kwa upande mwingine unajua nyumbani kwetu tumezoea jina za Kizimana, Bigirimana, Nzeimana. Lakini wako ni tofauti bwana, wewe ni mraia wa kabila gani?
Bo, ni mraia wa DRC.
Ah, yani wewe ni Mkongomani.
Mkongomani.
Ah, na katika kwa kutazama comedy ambazo ulikuwa unazifanya kidogo kwa upande wa Kibutura, tuliona ulijaribu ku act lile la tukaona wamekupanga jina la Mtoka Mbali, ilikuwaje?
Bo,
Ya, kwa sababu labda inaweza kuwezekana walitazama au jamani Mkongo la tukimweka Mtoka Mbali hapa itapendeza, ilikuwaje?
uko kikweli katika hiyo sini ya Kibutura nilipendelea kwanza kucheza hiyo sini kwanza kwa sababu nilijisifia wakati wanita niko mtoka mbali Mkongomani, na mimi nilijisifia, yani ni kweli niko Mkongomani, si mambo ya kuficha, hiyo ni kweli kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa, hakuficha. Yeah, kabisa. Na hakuna ugumu wote ambao ulikotokea kwa sababu tukitazama kidogo Kibutura tuliona ni comedy ambayo ni series ambayo walifanya kwa Kirundi, alafu wewe wakakupa sini za Kiswahili, alafu kile Kiswahili chenyewe cha Kongo kile. Kujua vigumu labda kwa wale jamaa walivyokuwa wanaongea Kirundi alafu wanazungumza kile Kiswahili. Ulikuwa unakisikia vizuri Kirundi?
Bo, Kirundi nilikuwa nakisikia kidogo kidogo ni buke buke.
Yeah. Buke buke. Yeah. So unaona hapa tayari umeshaanza shika.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo lakini ilikuwa inatokea kwamba mnaelewana hata wakati ulikuwa una act kwenye ile scene yako.
Ndio tumekaa tumeelewana kabisa. Malgre vitu vilikuwa vigumu sana, lakini tulifikia kuelewa vimoja.
Yeah. Kabisa.
Ni hivyo.
Na ukichunguza sana sana tasnia ya filamu nchini Burundi kwa sasa tunaipelekea mbali. Na tukiongelea tasnia ya filamu nchini Burundi sasa tumeshaanza kuona waigizaji wamekuwa wengi sana vile, tunawaona kabisa, unaona sasa hizi wana trend, ukiingia kwenye YouTube ukiandika pale kidogo papa mara moja unawaona. Hebu tuambie filamu ya Kongo na filamu ya Burundi, kwa hiyo tofauti unaona uko wapi? Aidha nikizungumza hata comedy ya Kongo na comedy ya Burundi. Kwa hiyo unaona tofauti uko wapi?
Kiukweli tofauti ya Kongo iko mbali sana na Burundi.
Yeah.
Burundi wangaliki nyuma kwa mambo ya filamu, lakini Kongo wanaendelea sana, wanakazana sana mambo, iwe comedy iwe filamu, wanaendelea kazi.
Yeah. Lakini kwa comedy saizi Burundi imepanda, tukimwona Gasore, kuna Mtima, kuna Ede Floss pale, kuna Kigingi.
Ah, wapi? Wapi?
Kongo kuna wangapi mastaa ambao wana comedy?
Ah, ni wengi sana, wengi sana.
Kama mfano tutajia hata watatu ambao unawajua.
Bo, kwanza Joso Jasar wa kwanza wa Goma ameenda Bruxelles, umejua.
Yeah, Jasa Jasa, ya, muona kabisa.
Sasa kuko wajaja wa nani, ni wengi sana.
Na kwa nini wewe sasa, kitu gani ambacho kilisababisha unakuwa inspire pamoja na comedy ya Burundi sasa?
Bo, nimejikuta niko Burundi na hakuna jinsi niende Kongo tena nikafanya hiyo mambo.
Kuvuka panya.
Tena please confinement iko, hakuna jinsi ya kuvuka.
Ya ukaona kipaji kisilali.
Sasa ilibidi kisilali, lazima nibakie hapa hapa nikaanzia maisha yangu hapa hapa Burundi.
Yeah. Kabisa. Inamaanisha saizi wewe ushakuwa Burundi hapa. Bana, Burundi kuna raha, Burundi kuna manake?
Ndio, Burundi kuna raha, kuna raha.
Ya, Burundi kuna raha. Ya, na ni sehemu ambapo labda kwa upande mwingine unajua kuna waigizaji ambao labda wanafanya nao interview, unakutana wale waigizaji, sometimes unafikia muda unasikia wanakuambia Burundi nini, sanaa ya nyumbani Ipo down, alafu Tanzania tukiona ni watu ambao wameendelea sana hata kiupande wa music, upande wa filamu, lakini sisi sasa hizi tumeanza kuona waigizaji wa Burundi wameanza kupanda na waigizaji wa comedy tunawaona muda wote tunakuwa tunawaona wao. Kwa hiyo unajipangaje kutokana na au waigizaji ambao wako mbele yako, aidha wa comedian ambao wako mbele yako?
Bo, kiukweli siri ya mlima ipo pale pale.
Yeah.
Lakini siri ili ushinde mlima lazima uipande.
Yaani upande kule kileleni.
Upande. Sio uanze kupambana pambana mlima, lakini siri tu ni upande ili na uangalie nafasi utapofika.
Yeah.
Hapana kuanza kupambana pambana nayo, hapana.
Kabisa. Yeah.
Ile au wamenitangulia, lazima na mimi nipambane, nipande huo mlima ili na mimi niwafikie.
Wafikie. Yeah. Na kitu gani ambacho kilikuinspire wewe kama wewe ukaanza kucheza comedy?
Bo, comedy niliona ya kwamba hayo ndio inatoka mbio sana kushinda filamu. Ni hayo inatoka mbio sana wakati una shoot mambo ya 3 minutes, 10 minutes, 15 minutes, watu wanapenda sana kufuatilia hiyo kazi sana kushinda filamu.
Yeah. Ndio kabisa.
Na mimi nikajituma lazima nifanye comedy kwanza.
Yeah. Na ukitazama sasa kuanza hivi, labda ukitazama kwanza kwa toka ulivyoanza kuigiza na hadi sasa, kwa hiyo kuna hatua fulani ambayo tayari umeshaipiga kusema kwamba inakupeleka kwenye mafanikio.
Bo, kwa size kwanza nimeanza mwaka jana, nimeanza kuona mafanikio makubwa, lakini tangia nimeanza nilikuwa nimelala, lakini kwa size nimeamka sasa, nimeona sasa mafanikio.
Yeah. Kabisa. Na tukizungumzia swala la support, swala la support, kwa sababu watu wengi sana unajua mtu kusema piga hatua mbili tatu lazima awe na mtu ambaye amemjongeza mbele kidogo, bana acha nikupush kidogo ili uweze kufikia mafanikio yako. Kwa upande wako kuna mtu yote ambaye labda ameshakupush ili uweze kufikia mafanikio?
Bo, kiukweli inabidi kwanza mtu mwenyewe ajimotive, mtu mwenyewe.
Yeah.
Sasa wakati mimi mwenyewe nimejituma, lazima niende na akili na mali fasi yote.
Yeah. Kabisa.
Sasa kuna watu ambao wamesema hautaweza, umeanza, lakini wakati wameona kwanza kitu ambayo nimeyafanya, wamesema lazima sisi tukushindikize kiakili, kifedha.
Yeah.
Ndio wana support.
Kabisa.
Support sio paka pesa, pia akili nao mind ya kuongezea kwenye sanaa. Bo, kuna watu ambao wamenisupport si kipesa, lakini naamini kwamba huko mbele watanisaidia nao kipesa.
Yeah. Yeah, kimawazo wanakusaidia. Yeah. Kabisa.
Ni hivyo.
Na ukitazama kwa wale ambao waliokutangulia, unaona je, njia zao ziko sahihi au wana makasoro fulani fulani ambao labda wewe kwa nyuma yao unaweza kuja kuyakosoa?
Bo, kasoro yupo. Kitu ambacho naweza sema nimegundua kama hakuna upendo. Wako wanapigana pigana.
Yeah.
Mtu wa kikundi X hawapendi wende kikundi Y.
Aha.
Lakini wakati watakuwa na mawasiliano entre hao wawili itakuwa vizuri sana.
Yeah.
Lakini ukutana mtu mmoja anafanya ya kwake, mwingine ya kwake.
Kabisa.
Hata afanye niseme vitu ambayo ni yalala ni mtope, lakini hata mkosea mwenzake vitu mwa hivyo.
Yeah. Yeah. Bana, la kujiuliza ni kwamba ni Mr. T nauliza waigizaji wote, kila mwigizaji wote ambaye ninayefanya naye kazi hapa huwa analalamika sana kitu ambacho kinaitwa upendo. Ni kwa nini waigizaji wa filamu nchini Burundi mnakosa upendo ili kuweza kusaidiana na kuweza kuinua filamu ya nchini kwenu Burundi, kama vile tunavyoona wa Kenya, tunavyoona wa Uganda, wanasapotiana wao kwa wao ili kuhakikisha filamu zao zinainuka. Bana, tukirudi hapo kwa upendo, je, wewe una upendo ili upendo uje? Kwa sababu unasema mguu unafuata mwingine.
Bo, kiukweli mimi nimeanza na hiyo kwa sababu nimeona kwamba bila upendo mtu hawezi endelea mbali.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nimeanzisha kwanza kivyangu nimeanzisha. Kuna vikundi mbalimbali nimetembelea na wamenikaribisha. Hawakuangalia kama natoka kwenye kikundi X ama kikundi fulani. Wanaangalia kwamba ni talent ili tuendelee mbele, tuinuane.
Talent, yeah. Kabisa.
Kama walikuwa na hiyo shida ya upendo, sasa tunawapukizia hiyo upendo nao wakuwe nao ili nao waendelee mbele.
Yeah. Kabisa.
Kama anasema mambo ya vikundi, nimetembelea The King of Burundi, nimetembelea The Best, nimetembelea nawapulizia hiyo hali ili nao waendelee mbele.
Kabisa.
Wasibaki na jivunia vunia, baki tu hapo hapo tu, sio fresh kabisa.
Bana, Wafaransa wanani, Wakongomani tumewazoea sana kwa Kifaransa. Ni watu ambao wanaongea sana Kifaransa na Lingala kwa upande mwingine, kwa sababu ndio lugha ambazo zimechukua nafasi. Bana, unaweza kuambia waigizaji wote wa Burundi wawe na upendo, lakini watume message kwa Kifaransa kwa lugha ya kwenu, kwa sababu umesema wewe ni Mkongo na umekubali. Bana, unaweza kuambia kidogo kwa Lingala au Kifaransa, ukawaambia bana, kueni na upendo. Yeah.
Je veux que les stars aient l'habitude d'avoir l'amour envers les prochains, car Dieu aussi a dit ça. C'est ça. Donc c'est l'amour. Yeah.
Bana, hapo ndio tumeona kabisa kama wewe ni Mkongo. Lakini kwa Lingala kidogo nayo inakuwaje?
Hapo ni shida sasa.
Shida yani. Basi tunashukuru sana bana kuja kwenye mjengo mzima wa Indundi TV. Najua kwa siku nyingine tukihitajia, najua tutaweza kabisa kuwa pamoja na tunaweza kuongea.
Ndio hivyo kabisa.
Kwa hiyo ujio wako kwenye Indundi TV unaonaje nyumbani kwetu hapa?
Kwanza nashukuru, nimeona kabisa vitu ni makubwa.
Yeah. Ehe.
Sikuwa natarajia kwamba itakuwa hivi, lakini ni hivyo kwanza.
Yeah. Lakini kwa nini unaficha kile Kiswahili ambacho ulikitumia kwenye komedi yako? Kile Kiswahili ndio mimi nilikuwa natafuta kile. Yeah. Yeah.
Kiswahili iko.
Ndio nilikuwa nataka yani hicho kiongee hapa.
Sasa tutaendelea.
Aha. Kabisa yani. Basi na mimi nashukuru sana mzee kwa kunipa muda. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa sababu ya kupokea waigizaji wote na kuonesha talenti zao kwenye kipindi chetu cha Know About Movie, yani kuwajulisha watu pale filamu ambapo imefika. Kwa hiyo ni hivyo, nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Yeah. Bana, huyo nilikuwa na Mr. Elonga kwa upande mwingine kwa jina ambalo washabiki wake walimpa Askew kama walivyomsikia, na ni mmoja wa waigizaji wa comedy wanaofanya vizuri sana nyumbani kwetu Burundi, lakini anakuambia kwamba yeye ni mraia wa Kongo na ashindwi kabisa, ni lazima aache kabisa, anajulisha tu kama yeye ni mraia wa Kongo. Basi ni hivyo, na amependa Burundi kwa sababu Burundi kuna raha sana. Basi la kufanya ni ile lile, usikose kusubscribe ili vipindi vingine ujaribu kuvipata. Kama unavyozoea kuna kuja kipindi cha Kitaa soon, utaweza kuona. Kwa hiyo hata mtaani kwenu tunakuja kupiga story mbili tatu. Basi asante sana kwa watazamaji wote wa Indundi TV.